Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Maimartha wa Jesse ya mrembo mama ambaye anafanya kipindi cha ICU pamoja na Juma Lokole na Kamanda Mtimkavu.
Okay. Okay.
Maimartha bwana ameweza kufunguka kuhusiana na penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, lakini vile vile ameweza kufunguka kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond anawainua hawa wanawake, wakishafika kule top wanavimba.
Okay. Wanaanza kumuona ana nini?
Wakazi gani?
Kwani ana kitu gani? Mwenyewe kama ni followers ananizidi kidogo sana. Kama ni kitu fulani mimi mwenyewe tunalingana. Kwa hiyo nakutoa toka kwenye zero anakupeleka kwenye moja, lakini unakuja kujiona wewe ni wa thamani sana kuliko yeye, unamsahau mtu aliyekushika kipindi kile wewe ulikuwa hauna kitu.
Kwanza kabla tujawasikilizisha Maimartha akasema nini, amemwongelea Zari, Wema, Tanasha, Zuchu, wote kauongelea. Wewe unasema nini kuhusiana na hilo? Ni kweli wanavimba? Kwa sababu hasa Zari
Sijawahi kwamba Zari anamvimbia. Labda kwa upande Maimartha labda anamuona Zari anavimba, anamvimbia Mondi kwa sababu pia huenda kwa sababu yeye anakaa na kina Juma Lokole, wanampa wenza kwa wanampa story kwamba kuna moja mbili tatu huwa inatokea hiki, Zari sometimes anafanyia hiki na hivi na hivi. Lakini sijawahi kumuona Zari hata amepost kitu cha yani kuonyesha kwamba anamchukulia Mondi ni mtu tu wa sport sport, zaidi ya kulalamika matunzo ya watoto, zaidi ya kulalamika yani mambo ya tu.
labda anavyolalamika inakuwa sio kiheshima, unalalamika kwa kupaniki, kwa kunipanda kichwa,
Hamna mwanamke yote tu kama wewe. Lazima ni mwanamke yoyote unatakiwa kwamba huwezi kuomba pesa, unaona mwanaume haeleweki. Hafu tuma basi hela, lazima uonyeshe ile reaction ya kama mimi.
kama amesema eti kwenda mpaka mahakamani.
Yaendeka lazima uonyeshe msimamo. Sasa huyu hapa mtoto ni wa kwake, damu ni ya kwake, alafu namuomba pesa anazingua, acha tuwashiane moto. Hivyo hakuna mwanamke anaombaga pesa kwa kukubembeleza. Tuma basi hela nitakutumia. Hiyo ni first time. Second time tuma basi ile. Sasa mbona utumi sasa tena baba fulani? Nitakutumia, niko busy. Ya tatu, kwa kama hutaki kutuma pesa acha. Kama si ni hutaki kumtumia mtoto wako acha. Inakuwa hivyo. Na kwa hiyo kuomba zile pesa kwa reaction ile ni kawaida.
Maimartha anasema hivi
Hapa ndio daa, ndugu yangu, ukija na jembe utalima lami. Zuchu kaja na sauti yake, huyo kaondoka na Diamond.
Maimartha huyo,
Hivi yani hapo ndio ile juzi kwa nasema kwamba Zuchu anaweza kaamua akasema kwamba sasa kama issue imekuwa hivi ni bora sasa tu tukamilishe tu hili swala, kwa sababu kila mmoja wanaongelea hili swala. Kwa nini tusifanye tu hata tusitimize tu sasa hata kitendo tu kifanyike.
Maimartha anasema Zuchu kaondoka na Diamond.
Kaja na sauti yake kamchukua moyo.
Hapa ni mjini,
Ukija na jembe utalima lami.
hamna mashamba hata ndogo ndogo ya bustani kula matunda nini.
Hakuna shamba hapa mjini. Utalima bahari. Utalime baharini.
Mara kadhaa tumeona anawanyanyua wanawake, lakini mwisho wa siku hafiki nao kule alikotaka.
Kwa maana yake Diamond anakutengeneza tukitarajia kwamba tutafika sehemu, tutafika mbali au tutadheshana, tutafanya nini, lakini mwisho wa siku wanawake ndio wanaleta ya kuleta makurumbenge, makurumbembe.
Kwa maana yake anakuwa anakutengeneza kiasi kwamba yeye anakuwa na imani kwako, lakini kwamba kwa Tanasha, Tanasha anasema Diamond ndo alianza ku lose interest, na Tanasha yeye alikuwa amekuja kutengeneza mji.
Na kwa moja kuolewa. Hata kwa kuwa msanii, sasa mwanaume pia mwanaume
Sikiliza maelezo yake, usimpatikie maneno,
Yes, alikuwa anaimba na ushauri wake marafiki zake walimwambia kwamba ukienda kule kwa sababu ni msanii, unaenda kufanya kikubwa zaidi.
na alisema mwenyewe,
Yeye mwenyewe ndo alisema. Kwa maana yake alikuja na interest ya kuimba kwamba yes, huyu ni msanii na ana record label, huenda nikaja.
lakini pia kukaa
Lakini sasa mwanaume sasa yeye hapendi mwanamke wake awe mwimbaji. Yaani hata binti yake Zuchu nani Tiffah tusimtegemee kwenye usanii kwa sababu baba hapendi, anajua kwamba changamoto wanazopitia waimbaji sasa wa kike na mimi pia wanaume kama tunateseka hivi, wa kike wanapitia changamoto nyingi zaidi. Kwa mwanangu siwezi kuruhusu akafanyaje? Akaimba. Kwa kama ruhusu
lakini akimsimamia yeye hapati shida hizo wanazo.
hapendi mwanamke wake aimbe. Yaani Diamond anasema kwamba mimi sipendagi mwanamke wangu, nimekutongoza wewe uimbi. Lakini unakuja hapo unanibadikia nataka kuwa msanii. Unaona? Kwa hiyo lakini Tanasha Bezo alikuwa ni msanii. Senesi alikuwa ameshamwambia kwamba mimi ni msanii nini vitu kama hivyo. Mwisho wa siku Mondi naye anabadilika. Nimekutongoza uimbe, inabidi uendelee hivyo hivyo tuna maisha kutokuimba. Sio badilika kwa sababu umepata maarufu zaidi. Sasa mimi nikaanza kupata hela kupitia usanii. Unaanza kuimba. Ulikuwa wapi zamani? Kwani usingeimba? Ungekuwa ni msanii toka zamani mkubwa nisingekusumbua hata kukufuata.
Ila tu kusema ukweli, mimi bwana, bila unafiki wala nini, Tanasha mziki ni yeye kama vile hauko moyoni, ulikuwaga moyoni kipindi Yupo ametoka kwa Diamond hivi lakini sasa hivi amepoa kabisa.
Muziki ni strategy. Sio tu kuamka asubuhi.
Mwanangu sasa ndio magepu hilo.
Yani lazima uwe na mpangilio. Yani unaposikia kwenye maisha lazima uwe na ratiba yako. Kwamba na muziki nafanya, tatoa siku fulani, tafanya hiki na hiki. Yani sio kila siku wewe upo studio. Muziki anaupenda Tanasha na anasema kwamba atafanya muziki mpaka anakufa. Aweza kuuliza swali hilo akasema kwamba muziki mimi nitafanya, sina kazi nyingine, nitafanya muziki mpaka kaburi, yani mpaka ile koleo mnanipiga la mwisho, itakuwa ni muziki. Alisema hivyo Tanasha.
Anaenda kusemaje Maimartha?
Mtazame Zari. Zari alitolewa chini mavumbini na Diamond
Sawa.
Ila Maimartha aga mpendi Zari eti.
Amuelewagi yani kwamba alimtoa mavumbini chini, mavumbini
Chini. Yaani alimkuta alikochoka.
huko kabisa, huko Entebbe, huko Uganda ndani.
mpaka pale alipofika, lakini mwisho wa siku si unamwona aliko. Na ikifika wakati mwingine hadi anataka kumvimbia kabisa Nasibu.
Hiyo kitu kinamkera sana Maimartha kwamba umetolewa mavumbini, lakini Zari sasa ilikuwa tena ana jina lake, Sababu alikuwa na jina lake before hata hajakutana na Mondi. Kuna watu walikuwa wanasikiliza nyimbo zake kitambo sana. Diva anasema kama ambao mmemjua Diamond, mmemjua Zari baada ya kuja kwa Diamond ndo nyie mnajifanya mimi na shobo na Zari. Mimi nianza kufuatilia kitambo sana akiwa na reality show yake, yeye na watoto wake, familia kama familia.
Sasa Maimartha ndo anamjua vizuri zaidi. Anasema kipindi yuko na Zari Diamond, Zari kwa mavumbini.
Okay.
Tuwaage kina Wema, Wema we love you.
Hey.
Kwa bye bye. Kwa sababu Zuchu kashachukua nafasi ya huyo, kashachukua nafasi hiyo.
Wakina Wema bye bye.
Kwa hiyo kwa hilini.
Kina Zari bye bye.
Okay. Haya bana.
Huyu hapa anasema kwamba kama Zari alitolewa chini mavumbini, basi mchawi alitolewa kabrini.
Kwamba kama Zari alitolewa mavumbini, ambaye ni nani?
Basi mchawi.
Hamisa alitolewa kwenye makaburi. Wote mavumbini, manake si wote walikuwa makaburini wote. Na Zari mavumbini. Yaani unasikia ile kauli umetoka mavumbini turudi mavumbini. Yaani huwa tunakoelekea mavumbini ni wapi? Sisi tutakuwa huko kaburini. Afu kauli ndo aga mwisho. Kwa wote wametolewa chini, wakainuliwa.
Lakini Zari sasa tunasema alikuwa star.
Sasa kwa na followers 100,000 si na 10,000. Na afu sasa hivi
Alikuwa hamna, alikuwa na FSG, FST ni sijui.
sasa una 60,000, si watu wa kawaida sana. Watu wa kawaida sana. Hatari mno.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.